Sisi wakati tuna lutter pour l'independance, tulikuwa tunajua kama tutapata haki sisi wote.
Icakubabaje.
Sawa? Watu wote watakuwa sawa sawa. Sawa? Lakini kutokana na influence ya Wabelgiji, wazungu, nini nini, unaona? Tukaanza kuvurugana sisi wenyewe. Kama sisi Waswahili, sawa? Na cité yetu ya Buyenzi tulitupwa pembeni. Buyenzi yetu mpaka leo angalia, Cité de l'Independance, Buyenzi, Cité de l'Independance. Watu wa Buyenzi walilutter, walijisacrifier, walipigwa, tukafungwa, tukateswa, tukapoteza franga zetu, kila kitu mpaka Burundi ikapata independence. Lakini leo wakubwa walitusahau. Tukawa na vitu hivi, Uprona na Unaru. Unaru comme parti politique, Uprona comme coopérative, parti commercial. Wakati Nyerere aliposema sasa kusema kama ewa ikiwa ni chama kimoja tu, sawa? Wazungu wanaweza kupata namna ya kuleta kudanganya watu wengine kaunda parti, mtafute chama kingine. Ndio Rwagasore akasema basi kama ni vile no, ça vaut pas la peine. Mbona akawaki tena ça vaut pas la peine, mimi tuchukue ile parti tu coopérative tuigeuze comme parti politique. Eh? Mzee Salum Mashango akashtuka. Akasema, mnaona huyu bwana anataka kutugeuka huyu. Watu geuka. Coopérative yetu tena aigeuze parti politique. Tutaanza kugongana sisi wenyewe kwa wenyewe. Asema hapana, ili kutafuta wazungu waone kama kuna parti d'opposition. Unasema? Eh, nani atakuwa president? Mimi mwenyewe. Oh, wazee wakaenda kavunjika nguvu sasa, watu geuka huyu. Sawa? Kwa vile ameshakusanya franga kile parti ile sasa ndiko kule ndio kuna franga. Anajua kule lazima watu wote Warundi wote wataenda kule. Sio kuna franga. Sawa? Na ndio vile ilivyokuwa kweli. Warundi wote wakaenda wapi? Ngambo ya Uprona. Sio kuna franga. UNARU ikabaki na yumba yumba. Sawa? Naona hivyo. Ndio vile ilianzishwa maparti politique, Uprona ndio ilizaliwa hivyo na UNARU ndio ilizaliwa hivyo, ndio wakati tulianzisha siasa ilikuwa hivyo. Wakati Nyerere alikuja hapa, alifikia kwa Bwana Salum Mashango pale ku 13e Avenue numero 23. Walilala pale na ndio na Rwagasore alikuja, walilala wote pale. Ile nyumba ndio Rwagasore alilala pale, ndio alikutania pale. Alikuja kama commercial wa dagaa, akafikia Nyanza lake katika alikuja mboti ya mtu mmoja anaitwa nani Abedi Mananga, ndio alimleta kuboti mpaka Nyanza lake. Akatoka Nyanza lake ndani ya gari kamioneti ya Ford ya mzee Yusufu, barabara ya 7e Avenue numero 38, ndio alimleta kwa gari yake kama na mifuko ya ndagaa. Walikuja hapa yeye Nyerere, nani Saddam Kandoro, nani hii Suleiman Mtakadiri, kwa delegation ya watu wane hivi, mwingine nimemsahau kidogo. Wakaja mpaka hapa. Sawa? Wakalala pale. Rwagasore akaja usiku akalala pale. Voiture yake alifichika wapi? 3e Avenue kwa mzee Mohamed Afande. Na hapa 3e Avenue pale kuna kaetaji kadogo hivi. Pale ndo alifichikaga gari kabakia pale. Yakaja kulala huko nini ku 7 ku 13e Avenue. Sawa? Mashango akaenda kuchukua pale voiture yake akamleta paka pale. Akalala pale. Sawa? Wakafanya marenyo yao usiku.
Asubuhi sasa inabidi wageni lazima nguo zao zifuliwe. Mimi ndio nilikuwa nachukua, mzee Mashango ananiita. Sasa nilikuwa nakaa na shangazi yangu pale ku 13e Avenue. Hapa kuna kando 13e Avenue. 11e Avenue numero 21 na yeye kwa 11e Avenue numero 23. Sasa bwana ni nyumba hii na ile. Wakaniita, wewe Amadi njoo hapa. Kamata nguo za wageni ukafue. Zamani palikuwa mabasi ya kufua kama mwenye mliaonaga. Mabasi yalikuwa pale ya kufua manguo. Wazungu walikuwa wajenga. Kati tukafua tayari, tukagorora. Sasa napeleka nini hii zile nguo pale. Ndio nani hii mzee Mashango anambia chukua viatu kasafishe. Kanunue dawa. Kanunue nini? Kabrose viatu kasafisha. Sasa napeleka viatu sasa ndio namkuta Nyerere na Rwagasore. Nyerere kakaa kwenye kiti hapo, amevaa kikoi na sengle, na Rwagasore kakaa hapo. Wote walilala pale. Sasa napeleka nini hii zile nguo. Ndio Nyerere akaniangalia. Natoka hivi. Wewe kijana njoo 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 njoo. Wewe nilikuona wapi wewe? Kaambia mimi niliona Dar es Salaam. Wapi? Kwa Sheikh Hussein Juma Karanda. Ah, sawa sawa. Sawa sawa. Sasa hukunifuata nini huko? Nikamwambia huku nilikuja ndio nyumbani, mimi kule naenda kusoma kule kwa baba yangu mkubwa leo nilichukua kusoma kule. Lakini nyumbani ni huku. Ah, sawa sawa. Ndio akamwambia Rwagasore sasa. Naona mtoto ni hivi ni hivi, akamrakontia story yote ilikuwa pale. Ndio chanzo cha mimi na Rwagasore kujuana. Unaona hivyo? Ndio tujuani hapo. Na ndio pale mimi ninaijua historia ya Burundi na mambo ya independence ya Burundi kushinda wengine, kwa sababu mimi nilikuwa pamoja na Rwagasore, nilikuwa pamoja na Nyerere Tanzania. Nyumbani kwetu kwa baba yangu mimi, mkubwa wake baba yangu, ndiko kulianzia politiki ya kuomba independence ya Burundi, ya Tanganyika na Rwanda na Burundi. Kwetu nyumba yetu. Unajua sisi hapa Buyenzi tulifanya kwanza, sisi ndio tulifanya propaganda yote Buyenzi. Tulikuwa na imprimerie yetu. Mukinyegero twagize imprimerie. 11e Avenue numero 24. Ile nyumba ndio tulifanya imprimerie. Ilikuwa imprimerie mécanique. Kati hapo Buyenzi hakujawa kura. Kuna imprimerie mécanique. Tunanyonga sawa vile mashine ya kushona. Tulikuwa na wasomi, sie tuna compose vitu mkiswahili. Unaona? Tunapelekea wasomi, palikuwa hapa Armand Tewen, palikuwa Sariama mmoja wa kizungu alikuwa anaitwa Monsieur nani hii? Alikwendaga huko nfia Ulaya nani? Wakina Kitito Jamari na nani? Tunataka kitu kwa Kifaransa, sisi tunafaa composition en Swahili, tunawapelekea kule wafaa traduction en Kifaransa. Mzee Hassan Abdalla anafanya traduction Kiingereza. Sawa? Bon, sisi tuna imprimerie usiku, tunafanya tuna imprimer usiku. Tunapanga katika plaquette ta, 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 zile nani chiffre, eh? Zile lettre tunazipanga, ta, ta, tunaingiza mashine tayari, kacha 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 inatoka karatasi. Sawa? Tunakwenda sasa kama ni matract au ni matangazo, tunakwenda usiku kutupa kuvile. Mimi walinikabatia pale kwa kliniki wakati ilikuwa inaitwa Hopital Rodin. Tunabandika makaratasi pale, kaja kukamata le paracommando belge. Walitupiga sana. Sawa? Walitupiga sana, walitupiga mabayo. Unaona mimi nilionyesha bayoneti, unaona hii? Bayoneti hii hapa. Hapa. Unaona hapa? Kwa bayoneti hapa walinipiga le paracommando belge. Na ingine kumgongo na nini? Nikaletwa kwa hospitali hapa, nilikuwa nalala kwa salle 4 Prince Regent Charles, ninalala kwa kitanda hivi na menote. Na menote. Toa pale wakaniweka kunini ku prison. Unaona pale ku BCR hii ndio ilikuwa prison centrale ya kwanza. Mbimba ilikuwa bado. Sio pale walibomoa mlango naingia pale, kuingia hapo ku BCR. Ndio shamba lilikuwa mimi nalala pale. Ndio shamba nilikuwa nanifungia pale.
Walikuwa wanaita ku transit. Tutaenda kusamba mpaka ukisha condamner ndio wanakupeleka sasa kushamba ya condamnation. So wakati Prince Rwagasore anatoka Belgique kufanya tournée Ulaya, ndio akapata habari Salum Bichuka na Mzee Abdalla Kakenge wanamwambia kama bwana, ule kijana wako wamemfunga. Wamemfunga wapi? Alikuja paka pale. Ndio yeye ndio alinitosha mimi prison pale. Rwagasore. Sisi wakati tuna lutter pour l'indépendance, tulikuwa tunajua kama tutapata haki sisi wote. Sawa? Watu wote watakuwa sawa sawa. Sawa? Lakini kutokana na influence ya Wabelgiji, wazungu, nini nini, unaona? Tukaanza kuvurugana sisi wenyewe kwa wenyewe. Unaona hivyo? Vitu vingi hatukuvifikia iko, ubaguzi ukaanza. Kama sisi Waswahili, unaona? Na cité yetu ya Buyenzi tulitupwa pembeni. Buyenzi yetu mpaka leo angalia Cité de l'Independance Buyenzi, Cité de l'Independance. Watu wa Buyenzi walilutter, walijisacrifier, walipigwa, tukafungwa, tukateswa, tukapoteza faranga zetu, kila kitu mpaka Burundi ikapata independance. Lakini leo wakubwa walitusahau. Angalia Cité de l'Independance, barabara ziko chafu, hakuna kitu hata kimoja. Abaswahili na babeshi, ndio vile ha? Mtu akisema ngo kadani nao wamubishe ngumu Swahili kadani oya ha? Wanasahau kama ubeshi bw'Umuswahili zamani we Mbeleji akwambia ko ng'ombe ya Mwambusa kubesha kwa Mswahili ndio kukata mkia ukawa mtu kile unakuwa tukana Mswahili. Abaswahili na babeshi ni bijuju ndibize, lakini Mswahili akusoma yake très intelligent, très très intelligent, hein? So Mswahili intelligence alizaliwa nayo kutoka tumbo ya mama yake. Sawa? Hmm. Angalia kila kitu hapa Burundi kimeanza nani? Mswahili. Ukipenda ndio hivyo, hata ukikataa ndio hivyo hivyo. Commerce hapa imeanza Mswahili. Transport imeanza Mswahili. Football imeanza Mswahili. Miziki, tout les loisirs, politique imeanza Mswahili. Kila kitu kilianza Mswahili. Mimi kama mimi personnellement, mimi ninaomba tu wakubwa hivi sasa wasahau vile vitu vilipita vya zamani, wajifunze kukusanya watu, sawa? Waondoe ile fikra ya ubaguzi, ngo huyu ni Mswahili, huyu ni Muhutu, huyu ni Mututsi. No, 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 no. Wachukue tu kitu kimoja, Murundi, point trait. Hein? Kupata tu nationalité burundaise, c'est tout. Tribu n'est pas nationalité, nationalité n'est pas tribu. Unaona hivyo? Sasa kitu tulichanganya hapa vitu matatizo, kuchukua hii tribu ndio iko na hii ethnie ndio iko na pouvoir zaidi, hii hapana, ndio ileta problem kwetu. Hivi vitu wakubwa sasa waondoe, wasahau.